Ndugu yangu. Ah, Nyakomani kwa mchungaji. Siwezi kuamini. Maana ule mdomo sio kweli.
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Okay, yeah. Kwa majina naitwa Director Tolo Pro, asante Ra. Niko hapa Benety Media kwa ajili ya kuweza kujibu maswali ya mashabiki wanaonifuatilia na watu wanaonipenda. Asante. Kuna makaratasi hapa. Karatasi la kwanza limedai kwamba nini maana ya Ra? Ra ni jina katika majina yangu. Kuna mshikaji mmoja anaitwa Mgambo ambaye aliwahi kunipa hili jina, nilimsupport akanibatiza jina linaloitwa Pro. Sasa alivyonitaja ile Pro, mimi nikawa nimejaza raha, ina maana ni kitu ambacho ila ina maana ni furaha. Ndio maana sometimes kila ninakutana naye nakuwa na furaha. Maana ya ila maana yake ni furaha. Yeah. Karatasi ya pili inasema Tolo Pro ni nani? Majina halisi ni nani? Okay, majina yangu halisi mimi naitwa Espoir Msema Mgumana. So hayo ndo majina yangu kamili. Tolo Pro Asante Ra nilipewa na mwanangu mmoja. Tolo, ile Tolo nilipewa na mwanangu mmoja anaitwa Bienve. Hapo awali kama miaka 9 nyuma nishakuwa dancer. Nilikuwa dancer, nilikuwa nacheza. Kwa hiyo katika kundi la wenzangu mimi ndio nilikuwa mrefu sana. Kwa hiyo kuna mundi mmoja ndo anaitwa Bienve ndo akasema hili jamani ni Tolo. Toka siku hiyo tukaanza kumuita Tolo na Tolo ikawa imebeba uhalisia wa kazi. Karatasi lingine nasema kwamba director nani hapa Kampo, hapa mandhari bora hapa Kempo ambaye anakuchallenge zaidi. Of course sisi tunafanya kazi moja na kazi nzuri, na wapo wanani challenge zaidi, lakini wananifanya mimi niweze kufikiria vitu vingi, lakini sio kwamba ni wanani challenge sana, hamna kidogo tu, wote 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 madirector wote tunakaa nao hapa wote wanani challenge. Okay. Video gani mpaka sasa ambayo unaona ilikupa changamoto zaidi kwa kushuti? Ni video tatu. Supo Supo Probation ni video ambayo ilinipa changamoto kubwa sana. Ukiangalia sasa tulianza asubuhi, lakini tulianza kushuti kuanza saa 11 mpaka usiku na tulishuti siku mbili. Ilikuwa ni video ambayo ilikuwa ni changamoto, lakini pia video ya Isamboloke ya Bobo GM ni video ambayo ilinipa changamoto, lakini pia video ambayo ilinipa changamoto zaidi ya zote ni video ya nani anaitwa nani, Bido Bido Star, nyimbo yake mpya nimesahau inaitwaje. Ni video ambayo ilinipa changamoto kubwa sana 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 sana. Katika video ambazo alinipa changamoto, hii video ya Bido Star ni video ambayo inaitwa Bambam Kibambam, ni video ambayo ilinipa changamoto kubwa sana sana. Tulishuti siku ambazo tulishuti kama siku tatu zaidi kama sijakosea. Yeah. Okay, tunaendelea. Kuna ugumu gani kwa mtu maarufu kuwa kwenye ndoa? Ugumu upo, ugumu upo. Ukiangalia sisi ni binadamu, sasa unakuwa unabeba maisha ya mtu na maisha ya kazi kwa jumla. So the way mtu anahitaji muda, lakini pia maisha yanahitaji muda. Kuna baadhi ya details ukizi cancel kwenye maisha yako, ina maana unataka uwe kazi, lakini pia kuna vitu ukivizingatia sana kwenye maisha yako unataka uwe ndoa. Kwa hiyo ni kucompare, kulinganisha. Kwa mfano, umeenda kazini, usilale kazini bila sababu za msingi. Yeah, na nyumbani usilale mpaka saa 6 bila sababu za msingi. Yeah. Changamoto zipo nyingi sana. Okay. Kwa nini Inafikia video moja na kushutiwa na madirector wawili. Of course hii pia ni kwa sababu ya msanii kitu anachokitaka kwa watu wote wawili. So the way napenda shot za Tolo, lakini pia mimi nafanya kazi na mtu fulani. Tuone kwa mfano Nyagomani ni mtu ambaye anafanya kazi na Spy Mkorofi, lakini pia Nyagomani is my times, bila Tolo wimbo wangu sitopata kitu ninachokitaka. Nini kinachotokea? Ili isionekane amemtupa director wake, kwenye hiyo director wake anamuongezea nguvu, anamleta mtu ambaye atamuongoza director wake. Hiyo ndio sababu kubwa ya watu kushirikiana kwenye nyimbo. Ukija kuangalia It's My Time, nimepewa mimi, nimetengeneza nafasi kubwa katika It Is My Time. Mimi ndio director nilofanya 90%, alafu ile 10% wakafanya wao. Kwa hiyo video nzima ilikuwa ni kwa ajili yangu, lakini wakaona tukimpatia Tolo video ya kwenda na au tunafanya naye siku zote, itaonekana kwamba sisi tumemwacha kipindi cha kuondoka, kipindi cha shida tunamng'ang'ania. Kwa hiyo nini kinachotokea? Lazima mshirikiane ili naye apate nguvu ya kwenda pamoja. Okay, tunaendelea. Unapambana kuboresha kazi yako, nani role model wako? Kiukweli mimi ni Kenny, Director Kenny ni mtu ambaye ameniinspire kwa muda mrefu. Toka ameingia kwenye game nimejifunza vitu vingi kwake, lakini pia Tijio Moro nimejifunza baadhi ya vitu kwake na madirector wengine wakubwa kina Fall. Sasa mimi nimepata nafasi ya kukutana na Fall, kina Majaga, kuna baadhi ya shoti ambazo mimi nimekuja nazo za kisasa nimezitoa kwa Majaga, watu wengi walikuwa wafahamu. Lakini pia Skana ametufundisha vitu vingi sana na tunaendelea kuangalia watu wanatangulia kina Jose, kina Joma, Ivan. Okay. Nje ya kushuti kazi gani nyingine unafanya? Bro, labda kula ugali tu. Tufuatia kula ugali, I'm not kazi nyingine tunafanya. Lakini sio kila kitu kiweke public kwamba mimi namiliki hiki na hiki, I don't know mimi siko huko. Kiukweli kazi kuu inanibeba ni kushuti. Asante. Unahusikaje kwenye video ya It Is My Time ya Nyagomani? Nafikiri nimezungumzia, nitarudia kwa sababu ni swali. Ni kwamba watu au msanii alitamani kupata kitu kutoka kwangu kwenye video yake, na ni kweli alikipata na ilimfanya akasogea mbele. Ni kwamba hii project itakiwa nipewe mimi, lakini usisahau Nyagomani anafanya kazi na Spy kwa muda mrefu. So the way kwenye ilipokuja It Is My Time, isingekuwa rahisi kumwacha Nyagomani, kumwacha Director Spy, na ikabidi nitafute mimi 90% nimefanya mimi, 10% wamefanya wao. Lakini kikubwa ni kwamba tumeshirikiana kwa pamoja na tumetoa kazi moja. Okay, msanii gani hapa Kempo anayekupa changamoto zaidi kwa kushuti video? Msanii ananipa changamoto kubwa ninapokuwa nina shoot. Kiukweli mimi nitampa Dogo Zuu. Dogo Zuu anataka vitu fulani vizuri, lakini pia Diki pia tunabebana sana kwenye kutengeneza kitu kikubwa, kwa sababu ni mtu ambaye anataka kitu na mimi nataka kitu, kwa hiyo tunaanza kubebana. Nyagomani sio sana kwa sababu ni mzoefu na ukimwelekeza limoja na mambo yanaenda sawa, ila Dogo Zuu hatari. Ukimya wa Saroboi unatokana na nini? Jibu kama bosi wake. Ili pia sitopenda kulibania sana sababu nimeulizwa. Nikiendelea kukaa kimya watu watashindwa kuelewa. Kiukweli Saroboi tumemhamisha, tumemtoa hapa, hayupo kambini sasa hivi, amesogea mbele. Kikubwa Tumpe sikio, muda sio mrefu ataanza kuachia kazi, na tumemtengenezea mazingira tu tofauti kidogo. Yupo kwenye game, lakini bado kuna baadhi ya details zake tungana nazifuatilia. Mungu akisaidia ataanza kuachia kazi. Asante. Okay. Tunaendelea. Hii inasema hivi, rafiki yako nani akiwa mchungaji huwezi kuamini? Mchungaji? Labda Nyagomani ndugu yangu. Nyagomani itakuwa mchungaji, siwezi kuamini. Maana ule mdomo, sio kweli. Sio kwa ubaya. Nafikiri unajua kwamba hili ni swali muhimu sana, lakini mtu akiamua kuwa mchungaji lazima tumsome. Sio kama ameingia kwenye mchungaji kwa ajili ya kutupiga, lakini pia huwezi kupangua mpango Mwenyezi Mungu. Wewe usiyemwamini Mungu anaweza kumbadilisha kama mtumishi, inawezekana. Okay, hii inasema hivi, wewe kama director una majukumu gani kwa msanii kipindi cha kushuti video? Mimi madirector wote, sio kwa sababu yangu mimi, madirector wote wanaojitambua, hata kwa nilipokuwa nimeenda shule tumefundishwa hichi kitu kwamba msanii ana 20% tu za kwenye kutengeneza video. Msanii ana 20%. Akiamua sasa yeye kama mimi nataka mfanye vitu vyangu, ina maana akiamua yeye mfanye kile anachotaka, ina maana wewe director utakuwa na 20% tu, 80 ni za msanii. Lakini uhalisia na kawaida msanii ana 20% tu, zingine 80% kwenye 100% unachukua director. Ina maana gani? Msanii anatakiwa kupeleke budget. As a way, wimbo ni milioni 1 au milioni 2. Ya, unaambia mimi nahitaji milioni 1 na laki 7 the way kwenye milioni 2. Unaenda kumtengenezea seti msanii. Msanii anahitaji kujua utalipwa shilingi ngapi. Unaenda kumtengenezea seti zitakazolingana na pesa aliyoitoa. Na mimi hicho kitu ndio ambacho ninakizingatiaga sana kwenye nakuwa naenda kushuti. Maana mchango wangu kubwa ni kumfanya msanii ashuti video itakayoendana na pesa aliyoitoa. Aso mandhari mazuri, muonekano, idea, kila kitu. Kwa hiyo unapotoa pesa nyingi na video inakuwa kubwa vile vile. Yeah. Okay. Kati ya kazi zako za hapa Nyarugusu na za nje, wapi unalipwa vizuri zaidi? Of course, unapoenda nje unaona kama mgeni. Kwa hiyo mwenyeji wa kule anakuheshimu kama mgeni. Kwa hiyo siku zote tunaamini ukimtoa mtu nje kumleta huku ndio atakayefanya vizuri. Lakini ukamtoa mtu nje akaja kufanya video afa akamlipa 30,000, kwanza unakuwa na mashaka. Unasema huyu ndio yule nilikuwa namfikiria au kwa lazima ukaze. Of course unalipa vizuri watu wa nje, lakini nyumbani ni nyumbani. Wanaolipa vizuri ni watu wa nje, lakini nyumbani ni nyumbani. Mimi nyumbani nikifanya kazi na msanii wa nyumbani, kwanza nakuwa huru. Kiswahili ninachokizungumza kinatoka kwenye kichwa, sio unaanza oh, mimi si kaa hivi, si tafuta lipstick, si na I don't know. Hapana. Oya, hapo au kala mzuri, kala bien, sio na nini. Kwa hiyo nakuwa niko huru. Kwa hiyo msanii atakinipa pesa ndogo naona ni yenye thamani sana kuliko pesa ninayolipwa nje. Japo tupo tunaishi kimaslahi, lakini utu pia ufanye kazi. Nyumbani ni nyumbani. Nikifanya kazi na sanaa nyumbani, pesa ninayolipwa ni kubwa sana kuliko pesa ninayolipwa nje. Okay. Ukipewa nafasi ya kuwa jaji, wimbo gani unastahili kupewa video bora mwaka huu? Supu supu supu, twende tunye supu. Of course mimi naweza nikampa supu sababu tumefanya kazi nyingi. Diki hapa leo, Diki utanisamea. Diki ni brother anafanya kazi nzuri, Nyagomani pia anafanya kazi nzuri, Dogo Zuka kafanya kazi nzuri, Janja Nesto kafanya kazi nzuri, na kazi zote nilifanya mimi. Lakini kwa Supu baba hatujipindulia mpaka dakika leo.
Haijapata video inakwenda kuipindua, sio kwangu mimi. Kwanza kazi alizofanya Director Spy, tunakuja kwenye kazi aliyoifanya Wachibi, kazi aliyoifanya Pelva, Kasi, madirekta wote, Zixi, I don't know, hakuja kuwa video itakayokwenda kuipindua ambayo ishaipindua Supu. Ina maana mimi nikipewa jaji moja kwa moja tunawapa vibration Supu, of course. Hata hivyo nilikuwa Kasulu juzi, walikuwa na play Supu, wanaambia mwanangu, siamini kama wewe unafanya hiyo kazi. Au amini kama sisi ndio tunafanya kazi za design ile, kazi kubwa. Ni kwamba Supu bado inaongoza kikweli. Lakini kuna video ya Dogo Zuu na mwanaume mmoja inakuja, hatari pia. Okay. Inasadikika una meneji wasanii, changamoto gani unaipitia kwenye kazi ya kumeneji wasanii? Kiukweli changamoto ziko nyingi na mwenye moyo tu ndo anaendelea kusaidia, lakini ukiwa una moyo huwezi kusaidia sababu matokeo ni mengi. Zoe kipindi unapomsimamia msanii unatumia hela, lakini mwisho siku msanii anakuona wewe haufai. Akimpata mwingine atakayempatia 100,000 amekuacha wewe ulikuwa unampatia 90,000 na kazi mlikuwa mnafanya kila siku. So the way wasanii wako hivyo, tushazoea, changamoto zipo, tunaendelea kukabiliana nazo. Kwa hiyo kikubwa kilichobaki sasa hivi ukija kwangu ni mkataba, tunaandikiana ndio tunaenda kufanya kazi. Kati ya kushuti movie na music, kipi kigumu zaidi? Hili swali nitalijibu kwa upande wote mbili, lakini kiukweli mtu anashuti music video atakwambia movie ni ngumu kuliko music video, na mtu anashuti movie atakwambia music video ni ngumu kuliko anashuti music video. Lakini kiukweli movie ni ngumu kuliko music video. Kwa sababu gani? Music video tayari ishatengenezwa na audio. Unaweza kuweka mtu amelala asiimbe mpaka dakika 2, lakini huwezi kushuti video mpaka dakika 2 kwamba shuti kabaki moja na silete maana, kwa sababu kwanza unatakiwa ucheze na audio, ucheze audio kwamba hii audio imetoka au wamejibiana kama watu watatu wanne, lazima okay, lazima ucheze na shot ili uweze kumvutia mtu. Lazima utafute rangi inayofanana na movie yako, sawa? Lakini pia lazima utengeneze story iliyokuwa na uhalisia na maisha ya watu, inabebwa na sauti. Lakini sisi tayari msanii alienda studio ametengeneza audio na program iko pale na kusaidia wewe, unachukua vipande kutoka pamoja shwe automatic, kila mmoja anakaa nafasi yake, huwa ni kutoa kuanza kuedit. Kwa hiyo movie ni ngumu kwenye kuedit kuliko hata kushuti pia kuliko music video. Yeah. Ndio maana hata gharama wanatoa tofauti. Watu wa movie wanalipa hela nyingi kuliko watu wa music video. Ile video iwe ya iwe viwango inahitaji, sorry, ili video iwe ya viwango inahitaji nini hasa? Ili video iwe ya viwango inahitaji arrangement, inahitaji maandalizi. Inahitaji maandalizi. Maandalizi gani? Shot nzuri, watu vizuri, mavazi mazuri, msanii pia awe mzuri, na audio pia iwe nzuri. Na baba, ukienda kufanya kazi watu lazima wajisiri. Ukiangalia Supu wasanii walijipanga, mavazi, wanawake, location na nini, hata director pale ilikuwa ni nzuri. Okay, mara nyingi hatukuoni unafanya kazi na wasanii wa Injili, kwa nini? Hapana. Mimi nafanya kazi na wasanii wote. Nafanya kazi na wasanii wote, watu wa Injili nafanya nao kazi. Ukiangalia hata sasa hivi kwenye ofisi yangu pale na kazi za gospel nyingi kuliko kazi za Bongo Flava kwa sasa. Kwa sababu muziki tunaona umeshuka, kwa hiyo Bongo Flava inakuwa iko chini kidogo kuliko gospel. Kwa hiyo mimi nafanya gospel pia sana. Ili pia nitaka muelewe kwamba gospel nafanya sana. Na karibuni watu wote mnaotufuatilia na mnahitaji kufanya kazi na mimi, bado sisi tupo.
Video moja ina cost shilingi ngapi kama malipo? I don't know, hii ni siri yangu, siwezi kuambia. Karibu ofisini kwangu utajua. Sitaki kukuongopea kwamba video ni milioni, oh, video sijui ni hey, wewe njoo ofisini, nipigie simu 0765798266, nipigie simu alafu nitumie kazi, alafu nitakwambia kila kitu. Okay. Ni kitu gani cha aibu ambacho kishawahi kukutokea ambacho hutokisahau? Kiukweli kitu cha aibu ambacho kiliwahi kunitokea ambacho sitokisahau ni director kunizungumzia vibaya kwa wasanii, kumwambia kwamba ule si chochote, asaidiagi watu na nini. Of course inanishusha, inanikata, lakini nishasamea, japo imebaki kwenye kichwa changu. Wasanii pia wengi walinikataa nyuma, lakini sio kama mimi nilifanya kitu cha ajabu ambacho siwezi kukisahau. Sema nje tu madirector walikuwa wananizungumza vibaya, na kwa sababu wao walikuwa wanatafuta nafasi na inafahamika. Kati ya Nyagomani na Dikirili nani anakulipa vizuri zaidi? Jamani, ugomvi mbona mnautafuta sana ndugu zangu? Na wote wanalipa vizuri, ila Diki you are the best. Okay. Utofauti wako na madirekta wengine uko wapi au ni nini? Arrangement. Ile kitu nisema mara ya kwanza, arrangement yangu ni kubwa kuliko yao, lakini sisi tunafanya kazi moja. Ndio maana nikitoa kitu kinakuwa kiko tofauti na vitu vyao. Yeah. Okay. Kati ya msanii na director nani anaandaa location? Okay. Anaandaa location na outfit. So msanii yeye anamsikiliza director, ina maana mwandaaji ya kila kitu, arrangement inatoka kwa director. Director ndo mtu pekee anaandaa location na idea. Ina maana hadi kwenye mavazi anamwambia msanii anatakiwa uvae hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo msanii anataka kutafuta kitu ambacho aliambiwa aandae na director. Yes. Kiufupi msanii na director, tuweke director. Okay, tunaenda. Una kazi ngapi za nje ya Kempo? Hey, ni nyingi kiukweli, ni nyingi, zinaweza zikaenda hadi 7, sababu gospel zipo kama 5, alafu bongo ziko kama 2. Ndio maana nimeambia mimi pia nafanya gospel sana, yeah. Na karatasi ya mwisho nasema kwamba msanii anakulipa vizuri hapa kwetu Nyarugusu. Msanii gani anakulipa vizuri hapa kwetu Nyarugusu? Underground. Msanii ambaye bado anakuja kwenye game. Ndio msanii pekee anayelipa vizuri zaidi kuliko msanii yeyote. Niseme asante kwa kukua na mimi kwenye kipindi chote hichi. Lakini pia niseme asante kwa watu wote wanaendelea kunisupport na kuendelea kunifuatilia. Yaani kwamba kuna kazi zinakuja, kuna kazi ya msanii anaitwa Brian Xavi na Dogo Zoo. Nyimbo inaitwa Zanzibar, out video soon inakuja. Lakini pia tuendelee kusapotiana na vile vile nitamani kuwaambia watu walikuwa nje ya nchi kwamba tunafundisha, tunatoa course ya color grading na editing kwa pamoja. Kwa hiyo wewe ambao unasumbuka, unatafuta rangi umekosa, kila unapoenda kutafuta mtu akusaidie anakudanganya. Sasa hii ni nafasi sahihi itakayokufanya wewe uendelee au uje kuwa mtu mkubwa kesho na kesho kutwa. Karibu kwenye kozi yangu, unaweza kujifunza mambo mengi mazuri. Alafu mimi niko serious, rangi rangi kweli, color color kweli, lakini pia editing editing kweli. So arrangement ya lighting na tunasoma. Okay, tuendelee kusapotiana na lakini tusisahau kusubscribe na kulike kwenye Channel ya Benety Media. Asanteni sana.